عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, muulizaji anasema ya kuwa ni ipi hukumu ya kisheria kwa watu hawa ambao kwamba waliowachana na baada ya kuachana hawakurudiana mpaka eda ikamalizika, lakini bado tu wao wako katika nyumba moja. Fa ala kulli hal, kwa mujibu wa suala hili, ndugu yangu muulizaji, bila shaka wenye kufanya hivyo wamefanya makosa makubwa sana, na endapo watakuwa ni wenye kukutana kwa kitendo cha ndoa ili hali wakiwa wao hawakurudiana kwenye muda ule ambao kwamba wanaotakikaniwa warudiane, basi bila shaka watabeba madhambi ya uzinifu ilivyo kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni talaka ya kwanza ama talaka ya pili, atakaniwa mwanamke eda yake aketi katika nyumba ya mume wake. Allah asema, wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wanaume, mcheni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, mtakapokuwaacha wake zenu msiwatoeni katika majumba yao, na wala wao hawana ruhusa ya kutoka, bali eda lao waketi katika majumba yao na katika majumba yao waume zao. Kwa nini? Kwa hikma gani? Kwa hikma Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha akisema, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuziunganisha zile nyoyo ambazo kwamba zilizotafarikiana kwenye kipindi kile ambacho kwamba walishoachana. Hii ndio hikma ya kubakia mwanamke kwenye nyumba ya bwanake na kuketi eda kwenye kipindi kile ambacho kwamba mwanamke ameachwa kwa talaka ya kwanza ama ya pili. Anaruhusika mwanamke kujipamba mbele ya mume wake na kumpambia mume wake ili kumshawishi na kumvutia mume wake, huenda akawa ni mwenye kumrudia. Kwenye kipindi kile ambacho kwamba mwanamke yuko katika eda, anahesabika yule mwanamke bado ni mke wa yule mwanamume mpaka eda litakapokumalizika na mwanaume yule akawa bado hakumrudia, basi kwenye kipindi hicho ni lazima watafarikiane, na akitaka kurudi mwanamume yule ni lazima arudi kwa nikaha mpya, na pengine ikawa ni talaka ya tatu, haruhusiwi tena kurudi mpaka mke yule apitie kwa mume mwingine. Allah asema kuhusiana na yule ambaye kwamba aliyetalikiwa talaka tatu, asema fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka apitie kwa mume mwingine, aolewe na mume mwingine, kisha huyo mume amuache kwa ridhaa yake mwenyewe, kusipatikaniwe udanganyifu ya kuwa enda kaniolee uketi nawe kimbili. Kukipatikaniwa udanganyifu kama huo, wafahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadanganywi. Subhanahu wa Ta'ala alimun bidhati sudur, ala ya'lamu man khalaq. Hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafahamu viumbe vyake? Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafahamu. Ilivyo kwa yule ambaye kwamba aliyotalikiwa talaka tatu, ni aondoke akatafute riziki yake kwingine. Haifai kabisa kubakia katika nyumba ya yule mwanamume kwa sababu amekuwa ni ajnabi kwake yeye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.